Simba. Bana, hongereni sana Simba. Mimi nimekuwa katika tasnia hii ya uandishi wa habari kwa muda mrefu kabisa, na nitoe ushuhuda wangu. Mimi binafsi nimeshasafiri na Simba katika michezo yake ya kimataifa, na safari yangu ya mwisho naikumbuka ya mafanikio makubwa kabisa, tulisafiri na Simba kwenda Cape Town, South Africa, chini ya katibu mkuu wakati ule Kassim Mohamed Dewji, na Simba ile ya mwaka 2003 mechi na Santos imechezwa pale, baadaye ndio Simba ile ikaenda kuiondoa timu ya Zamalek na kufuzu kwa robo fainali, kikosi bora kabisa wakati ule. Nilisafiri na Simba vizuri kabisa, treatment ya hali ya juu kabisa kutoka kwa Simba. Kwa hiyo mambo mazuri kwa Simba hayajaanza leo. Nimemsikiliza sana Saleh. Mambo mazuri kwa Simba hayajaanza leo. Simba lazima tuseme mambo ni mazuri. Kwa hiyo mimi niipongeze kusema kweli kwa mafanikio haya, na lazima tukiri, wala tusiseme kishabiki, Simba ni big brand Afrika. Wala haya mengine tutakuwa tunaongea kuchekesha chekesha tu huko, lakini lazima tuseme ukweli. Ni timu yenye mafanikio makubwa Afrika, timu inayoheshimika. Simba ni level za kina TP Mazembe Englebert, level ya kina Esperance Sportive huko. Sasa big brand imekutana na big brand nyingine, Sandaland the only one. Umeona hapo? Simba ni Sandaland na Sandaland ni Simba. Hii iende hivyo. Kwa hiyo mimi mategemeo yangu makubwa ni kuona kwamba ndugu yetu Sandaland anatengeneza kit za hali ya juu kabisa kwa Simba, ili mtu hata akivaa, hata anaenda kutoa posa, anavaa, yani anavaa kiti ya Simba anaenda kwenda kutoa posa. Unaona bwana? Kwa hiyo naamini na hiyo ndio kubwa, jezi zitafika kwa wakati, watu hawatasumbuka, jezi zenye ubora wa hali ya juu. Naamini kabisa Simba mmepata mtu sahihi kabisa. Mlichelewa sana, lakini sasa mmepata mtu sahihi. Mimi nimekuwa balozi wa kudumu wa Sandaland the only one. Toka Sandaland anaanza maduka yake, anafika mjini hapa, mtu wa kwanza kunitafuta ilikuwa ni mimi. Mtu wa kwanza kabisa, anaanza akiwa chini, tumeanza naye mpaka imekuwa big, big brand. Leo najivunia kabisa. Bwana Sandaland, umeingia kwenye Simba. Hii Simba ni level ya juu. Tupe jezi za hali ya juu. Watu waandae hela. Naamini Simba Day ya mwaka huu jezi watu watazipata mapema zaidi. Maana ilikuwa ni fedheha, inakuwa Simba Day alafu jezi hazijafika. Mambo gani haya? Kwa baada ya kusema maneno hayo, niwapongeze Simba, lakini naamini Simba mnarejea kwa kishindo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Simba! Asanteni sana, asanteni sana.
Asante sana Maulid Baraka wa Kitenge, tumeyachukua yale yote ambayo umetuambia na tutayafanyia kazi. Lakini Kitenge ingekuwa ni shughuli ya kwao.
FM.
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.